Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda kushare na wewe njia rahisi sana ya kumsaidia mtoto anayelia mara kwa mara. Unakuta una mtoto lakini hauna raha naye kwa sababu analia kweli kweli. Yaani wengine wanamuita king'ora kwa sababu muda wote analia, muda wote analia. Na unajaribu kutafuta njia mbalimbali za kuweza kumsaidia mtoto wako aache kulia, lakini unaona bado mtoto analia. Tafuta dawa, labda anaumwa hiki, lakini bado mtoto analia. Sasa nataka leo tujifunze jinsi ya kumsaidia huyo mtu anayelia, huyo mtoto anayelia aache kulia, na wewe ufurahie kuwa mama bila usumbufu. Naomba nikwambie, watoto wengi sana wanaolia wanalia kwa sababu ya njaa. Watoto hawali. Sasa mtoto hawezi kukwambia kwa mama nina njaa, ila analia. Sasa wengine tunahadaika kusema mbona ananyonya, maziwa yanakuwa hayamtoshi, ndio maana mtoto anaendelea kulia. Sasa kumekuwa na yale maneno kwa usimpe mtoto chakula chochote mpaka miezi 6. Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sio kila kitu unachoambiwa kita apply kwa kila mtu. Kuna watoto ambao wanaweza kukaa miezi 6 bila kula, na kuna watoto ambao wiki 2 ni nyingi tangu amezaliwa anataka kula. Sasa huyu ambaye ni wiki 2 ni nyingi kwake, ukikaa naye mpaka miezi 6 utateseka mzazi, utakonda. Mtoto anataka chakula, mpe chakula, usiogope. Sasa hawezi kufa mtoto wako kwa kumpa chakula, lakini tu kuwa makini chakula gani unampa na utampa mara ngapi, hicho ndio kitu cha muhimu. Lakini mpe chakula. Utakapompa chakula mtoto wako, utaona haya masuala ya kulia yameacha. Wengi wanalia sio maradhi, wanalia kwa sababu ya njaa. Sasa bila kupoteza muda wako, naomba twende ukajifunze jinsi ya kumtengenezea mtoto wako uji mwepesi ambao anaweza akaanza kuunywa. Sawa sawa, na kadri atakavyozoea huo uji, unaweza ukaja kumbadilishia chakula kingine. Lakini leo nataka ujifunze huo uji mwepesi wa kumpa mtoto mdogo jinsi ya kuuandaa. Twende darasani ukajifunze jinsi ya kuutengeneza. Ili tuweze kutengeneza chakula chetu, tunahitaji kuwa na unga. Unga wa mahindi. Unaweza ukawa unga na wasembe au unaweza ukawa unga wa dona, lakini uwe unga wa mahindi. Kwa nini nachagua unga wa mahindi? Unga wa muhogo, unga wa ulezi na unga wa mtama una tabia ya kukakamaa sana. Sasa vile ukikakamaa kwenye tumbo la mtoto bado ni mdogo, inaweza ikamletea shida. Lakini unga wa mahindi ni mwepesi, haukakamai sana. Kwa hiyo huu ni mzuri kuweza kumtengenezea mtoto wako chakula. Sasa ukishakuwa na unga wako, kitu kinachotakiwa sasa, chukua chombo safi kama hicho hapo. Sasa sio lazima na wewe ukatafuta bakuli hii, lakini iwe chombo safi. Nafikiri tunaelewana vizuri. Baada ya hapo, weka unga wako ndani. Unaweza ukapima kijiko kikubwa kama hiki kimoja, au ukaweka vijiko viwili, au unaweza ukaweka vijiko vitatu. Inategemea na unataka kutengeneza uji kiasi gani. Sawa sawa. Baada ya kuweka unga ndani, chukua maji safi, halafu weka hapo ndani. Weka vizuri kabisa hayo maji safi. Baada ya kuweka maji safi, koroga vizuri huo mchanganyiko wako. Kwa hiyo kumbuka kuwa utakapokuwa umeweka unga mwingi na maji yanatakiwa yawe mengi. Ukiweka unga kidogo na maji yawe kidogo. Hilo ni jambo la kuzingatia ili tusije tukatengeneza tena uji mzito sana. Mpaka hapa nafikiri unaweza kuona kuwa tayari maji na unga vimeshachanganyikana vizuri. Baada ya hapo, chukua tena chombo kingine safi na chujio. Chombo kingine safi pamoja na chujio. Sawa sawa. Halafu tunaenda kuchuja Haya maji yetu. Chuja. Lengo la kuchuja, hatutaki kupika uji mzito wenye haya mambo. Nafikiri hayo makapi unayaona, hatutakiwi kumwekea mtoto hayo, yanaweza kumsumbua kwenye tumbo lake kwa sababu bado ni mchanga. Kwa hiyo tunakoroga tu, halafu tunapata haya maji. Kwa hiyo tunachoenda kupika ni haya maji ambayo tumekwisha kuyapata baada ya kuchuja. Sasa twende tukapike. Baada ya kuwasha jiko lako, sasa weka sufuria yako safi hapo, halafu chukua yale maji yako ambayo umekwisha chuja, weka hapo ndani hivyo. Wakati inaendelea kuchemka, wewe endelea kukoroga koroga hivyo. Mpaka hapa uji tayari umekwisha iva. Kwa hiyo tutazima jiko letu, tutasubiri uji wetu upoe. Uji wetu uko tayari, na sasa uweke kwenye chombo safi. Nafikiri hadi hapo umeweza kunielewa vizuri sana jinsi ya kuutengeneza huu uji. Ni uji fulani hivi amazing sana. Ngoja nijaribu kunywa jamani. Yaani ni safi. Hata wewe leo, hata kama huna mtoto, tengeneza uji wa aina hiyo, alafu jaribu kuutumia uone. Yaani uko vizuri. Na hauna haja huu uji sasa kuweka sukari au kuweka chumvi, hapana. Kwa sababu yule mtoto bado hagundui ladha yoyote. Wewe mnyweshe kama ulivyo. Hizo mbwembwe za kuweka chumvi au sukari ni mbwembwe tu, lakini mnyweshe huu uji kama ulivyo. Ukishamnywesha, muogeshe, alafu angalia huyo mtoto kama bado analia. Utaona amenyamaza kabisa. Ndio utagundua kuwa mtoto wako alikuwa analia kwa sababu ya njaa. Sasa acha yale maneno ya mtaani kwa watoto akila wanakufa, watoto akila wanaugua. Hamna. Mimi ni mzazi. Kama wewe ni mzazi na mimi ni mzazi. Mimi hapa mpaka leo na rekodi video hii nina watoto 6. Watoto 6. Mimi watoto wangu kuna wengine wamekula wakiwa na wiki hizo 2. Nafikiri umeshangaa, lakini ndio ukweli. Hii uji inayokuonyesha hapa wameanza kunywa wakiwa na wiki 2. Kwa nini? Kwa sababu wanalia sana. Na hasa watoto wanazaliwa hii misimu ya baridi, mwezi wa 6, mwezi wa 7, mwezi wa 8 hapo, baridi sana. Utakuta mtoto analia, anasumbua kila wakati. Unampa ziwa kidogo amekojoa, anaendelea kulia. Unafikiri ni ugonjwa. Hapana, mtoto wako anakuwa na njaa. Mzazi, mpe mtoto wako chakula. Lakini hakikisha hiki chakula sasa andaa wewe mwenyewe. Acha kumwachia dada wa kazi, pika huo uji. Pika mwenyewe. Mlishe mtoto wako mwenyewe. Huu uji pia usiweke kwenye chupa, kwa sababu kuna wale wengine ambao ni wavivu wale. Utakuta, kwa hiyo siwezi kupika lita 2 nikaweka kwenye chupa niwe nampa kidogo kidogo. No. Huu uji nafikiri umeweza kuona ni rahisi. Mimi nimepika dakika 3 tu umeshaiva. Na wewe pika. Ukiwa ushaona nataka kumpa mtoto wangu chakula, pika hapo hapo mpe. Na tena muda mwingine pika hapo hapo mpe. Usiweke kwenye chupa, haufai kuweka kwenye chupa. Ukishaweka kwenye chupa unakuwa kama maji hivi, haitakuwa nzuri kwa mtoto wako. Kwa hiyo pika hapo hapo, pooza vizuri, mpe mtoto wako. Na hii haina kiasi kusema kijiko kimoja au viwili. Kama anaweza kula 5 mpe. Kama anaweza kula 3 mpe. Kama atamaliza huu wote niliotengeneza mpe. Lakini utakapompa chakula utaona mtoto wako amenyamaza, ametulia kabisa. Kwa hiyo watoto, wazazi, kuweni na akili.
Nimeongea ili strict kabisa kwa sababu nimekuwa naona napigiwa simu nyingi sana. Dokta, mtoto wangu analia nifanyaje? Dokta, mtoto wangu analia nifanyaje? Najua na madokta wengi sana mnawapigia simu. Mnabeba watoto wenu mnapeleka hospitali, mnajua ni wagonjwa. Sio wagonjwa. Dawa mmeziacha nyumbani jikoni. Watoto wana njaa, wapeni chakula wale washibe. Sawa sawa, hayo mambo ya miezi 6 hayo changanyeni na za kwenu. Sisi tumekuwa tumelelewa, wazazi wetu walikuwa wanatupa chakula tukiwa bado wadogo kabisa, wiki 2, wiki 3, mzazi anakupa chakula. Wazazi wetu walikuwa wanalima, nafikiri huko kijijini mnajua, mzazi mtoto muda wote mtoto analia, mzazi atalima saa ngapi? Walikuwa wanatupa chakula, na ndio sisi mnatuona hapa. Mimi naongea mbele yako, mama yangu atakwambia siku nitamwekeni hapa mumuone. Mimi nimekula na wiki 2. Sawa sawa. Mimi nilizaliwa mwezi wa kwanza, nimezaliwa mwezi wa kwanza. Mwezi wa kwanza kule kijijini ni mwezi wa kulima. Mimi ninalia njaa, na huko kwetu kuna baridi sana. Nalia njaa, mamangu ananipa uji, ananipa uji, ananipa uji mgongoni. Anaenda shambani. Sasa siku hizi miezi 6. Kwa hiyo mimi nimezaliwa mwezi wa kwanza, mamangu angekuja kuanza kunilisha uji mwezi wa 6. Hivi angekuwa amelima mwaka huo, si tungekufa na njaa. So mzazi kuwa smart. Watoto wengi hawalii kwa sababu ya maradhi, hawalii kwa sababu ya hivi, sijui wanaona vitu gani vya ajabu, hakuna. Watoto wana njaa, wapeni chakula muone kama bado analia. Ukimwona umempa hicho chakula alafu bado analia, sasa ndio utafute option. Kwa inawezekana sasa ana shida. Lakini ukishampa hii ukamwogesha, utamsahau. Hata watu watasahau kama hapo kwako una watoto. Hope tumeweza kuelewana vizuri. Sasa utampa huu uji kwa muda gani? We mwenyewe mzazi, yani hapo hakuna kanuni. We mpe, ukishaona ameshazoea zoea au bado huu hauelewi, kwa sababu ikifika sehemu fulani hata huu atakuwa anaona njaa. Sawa sawa. Sasa ndio unaweza ukaanza kumpa kitonge kimoja, lakini weka kwenye mchuzi mwingi sana. Mpe ugali kidogo, mpe. Sawa sawa, utaona mtoto wako anakuwa vizuri, mtoto wako anakuwa na afya, mtoto wako hasumbui. Lakini watoto wanakuwa kama midoli, mnaonyesha maziwa miezi 6. Utaona mtoto wako kweli anageuka kinanda, atalia muda wote. Hope wazazi tumeweza kuelewana vizuri sana leo. Ikiwa na jambo lingine lolote linakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwangu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza ukanitembelea ofisini kwangu. Ofisi yetu iko Mbezi kwa Msuguri. Tuko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Naamini kabisa kila kitu kinawezekana. Tufanye kwa hekima, tutumie akili ambazo Mungu ametujalia, tutumie vitu ambavyo tuko navyo nyumbani. Maradhi yanaondoka, usumbufu mdogo mdogo ambao tuko nao nyumbani unaondoka bila shida yoyote. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.